Sema one term. Unajua hii kweli one term sio jambo la kubatisha, kubatisha ama kupapasa papasa, ni jambo la kweli. Jana Bwana Ruto akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret, akalalamika, jamaa kwa mlalamishi, akalalamika akasema sijui hawa vijana walinda mwananchi wako na mfadhili wao, sijui akamkashifu Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nimjibu Bwana Ruto, nimjibu nisimjibu?
Jibu.
Jibu la kwanza, anapokufa nyani kila mti turudie, anapokufa nyani kila mti Ulikuwa unateleza.
Huteleza.
Sasa mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa Jamhuri ya awamu ya 4. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyo Ruto, na utasikia hiyo. Kwa hivyo hakuna haja, badala ya kulaumu Uhuru, laumu mimi ambaye pia nakuelewa sana Bwana Ruto. Wewe ni ndugu yangu mdogo. One time alikuwa anasema, oh, ndugu Steve, endelea kuwa bigger brother. Anaelewa, ananielewa sana. Mimi huyo duniani kote ikisema acheni na Uhuru, achaneni na Uhuru na Ruto, hawa ni wenyeji leaders wetu. Nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, umesahau? Nikaenda kila mahali nikasema tufanye local initiative, tuangaliane haya mauaji yaliyotokea mwaka 2007 itafanywaje? Wananchi zaidi ya 1300 kauawa ama wakauana wao wenyewe, wengi wakabaki bila makao. Mimi kama makamu wa awamu ya 10 chini ya uongozi wa Rais Kibaki nikaenda kila mahali mpaka nikawasaidia jamii, tukaleta local initiative. Lakini watu wa Kenya ama washauri wao ama supporters wao, don't be vague, go to the Hague. Yakaenda vile yalivyoenda. Lakini sasa kuna kazi muhimu kabisa ya kuimarisha nchi na kukomboa nchi. Wizi umefikia kiwango ambacho hakuna ambaye alikuwa ananuia aliyezaliwa Kenya kama unaweza kuiba mali ya umma kiasi na kiwango ambacho serikali ya Bwana Ruto imekamilisha. Kwa hivyo yeye ni one term. Nimeeleza vile nyinyi watu wa pwani tutasaidiana, sio tu kwa korosho, bila pia kwa mnazi, coconut industry, value addition. Value addition hiyo iwe sio tu unakula hapo natoka, ni lazima vijana wapate kazi.